Wa Al'amal Charitable Foundation, alhamdulillah, siku ya leo tumefanikiwa kufika katika kijiji cha Kilulu Kibiboni, ikiwa ni katika harakati za kuendeleza umma wa Kiislamu, kusaidia jamii yetu kwa ujumla. Lakini vile vile, ndugu katika imani, nadhani katika kipindi cha mwezi mzima tunapokea wito mbalimbali kwa ajili ya ndugu zetu kuhitaji madrasa na misikiti. Hivyo leo tumefika katika kijiji cha Kilulu Kibiboni, kufika hapa kuangalia hali halisi jinsi ilivyo na kuweza jinsi gani tunaweza kusaidia ndugu zetu katika imani. Ndio mwanzo safari yetu ndugu katika imani, na tumeingia sasa. Basi kila hatua inshallah tutawasilisha, alafu baadaye inshallah tutaweza kuendeleza na taratibu zinazofuata. Tayari.
Kutana hapa katika kijiji cha Kilulu Kibiboni katika swala zima la kutafuta ufadhili wa kujengewa msikiti na madrasa pamoja na kisima, Mwenyezi Mungu akipenda, tuseme insha Allah. Na hawa ndio wageni wetu, wamekuja kututembelea na kuangalia mazingira namna yalivyo. Kwa hiyo sisi ni cha msingi ni kumwomba Mwenyezi Mungu awape taufiki tuweze kufanya lile ambalo tumelikusudia. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, kama kuna chochote basi waweze kutueleza na kutupa nasaha, na sisi tuwe tayari kuzisikiliza. Karibuni wageni wetu.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in, amma ba'd. Bila kuwapotezea wakati wenu, kwanza tunashukuru kwa mapokezi yenu katika kijiji hiki cha Kilulu. Mimi niseme tu nimefarijika kwa sababu si mwenyeji wa hapa, isipokuwa kwetu hasa ni Moa. Nadhani kama kuna wazee hapa, kuna alhamdulillah tumefanya tuliyofanya sehemu mbalimbali.
Mwenyeji pia.
Tumekuja hapa kushirikiana na nyinyi katika mambo haya. Nini maana ya jamii? Maana yake sisi na nyie ndio tunahitajika tushirikiane katika jambo hili. Tuna uongozi ambao wengine hawapo hapa, lakini pia tutawafikishia ujumbe huu. Ndio maana tunachukua clip hizi kwa ajili ya kuonyeshea tulivyofika. Kikubwa sisi tunachohitaji hapa ni ushirikiano jamani. Jambo hili mwenyewe hasa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, sababu kama tunavyosema Sheikh alivyoanza kutanguliza kwamba tunataka tujenge msikiti, labda Allah atuwezeshe na huduma nyingine za kijamii kama vile kisima. Sote hapa tunatafuta kheri. Hii hatuibebi peke yetu, yani hatuibebi peke yetu tu. Tutahitaji ushirikiano wa hali ya juu, nyinyi na sisi, na huko mjini tunapokwenda. Ndio huwa kawaida tunafanya hivyo. Sio kwamba tumekuja hapa labda ni watu ambao wanamiliki viwanda au wanamiliki tuseme rasilimali tofauti kwa ajili ya kutoa zaka na nini, hapana. Hivi hivi tunashikana.
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا.
Majani Vunja hiyo.
الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا.
Lakini hili ni eneo lenu. Bomba linapita kwenye eneo la masjidi. Sasa ile eneo linaenda mpaka kule. Kule kwenye zizi ile unavuka au?
يوحدنا لطريق الخير
Eh? Ili zizi pia la huko.
الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا.
Sheikh.
هذا القرآن هو الهادي لأوائلنا وأواخرنا، يدعو للعلم وللعمل، لا شيء سواه يهذبنا. هذا القرآن هو الهادي.
Jiwe la msingi. Jiwe la msingi ni uzinduzi, tuseme uzinduzi wa ujenzi wa msikiti rasmi. Kwa maana hiyo sisi ndio tukamvuta shehe wa mkoa na watu mbalimbali tukaja nao kuja kuzindua. Katika uzinduzi ule tutapigisha harambee. Tutakachokipata na tutakachokuja nacho sisi itakuwa ni njia ya kwanza kuanzisha hili jambo letu. Huko tunapotoka tukisema tunakuja na mgeni bwana, tunasema kujenga, hata kama tumepiga msingi tukajua.
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا.
Charitable Foundation tumehitimisha ziara yetu hii katika kukagua eneo la msikiti, vile vile na kutathmini pamoja na mafundi kupima. Kama taasisi na kama viongozi wa Al'amal Charitable Foundation tumetoa maagizo kwa ndugu zetu katika kijiji cha Kilulu kuwapa maagizo yafuatayo: kwanza, waunde kamati; pili, tutengeneze jiwe kwa ajili ya ujenzi wa msikiti, jiwe ambalo hilo litaambatana na shughuli harambee kwa ajili ya ujenzi wa msikiti utakaojengwa inshallah hapa Kilulu. Hapo ndo katika imani ziara yetu imekamilika ya kijiji cha Kilulu. Naamini kwa uwezo wa Allah taratibu zingine zitafuata, basi inshallah kila hatua tutaweza kuwajulisha ndugu wadau wa Al'amal Charitable Foundation.